Tunazungumza naye hapa kupitia M15 TV. Kumbuka tupo kwenye hamasa za Simba kuelekea kwenye mchezo wao wa marejeano dhidi ya Al Masry baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kule Misri, mnyama akapoteza kwa magoli 2-0. Naitwa Memorasia Silvester, kwenye kamera iko Fabian, niko na Kisugu hapa kama nilivyokuambia. Vipi? Uko vizuri?
Safi safi, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Mambo yako yanakwenda?
Mambo unavyoona kama hivi yanavyokwenda mchaka mchaka, tuko hapa maeneo ya Mazizini hapa ili kuhakikisha kwamba tunaelekea na hamasa zetu ili kuyanikiza kwa mashabiki, kuwakumbusha kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry. Nafikiri itakuwa tarehe 9 siku ya Jumatano. Kwa hiyo kikubwa tunapita kukumbushana, kwa sababu kimsingi moja kukumbushana ni jambo jema kwa wanadamu. Kimsingi tunakumbushana kuweza kuona namna ambavyo watu wanachukua tiketi na tunakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kushinikiza kuona namna ambavyo hii tunavuka.
So far unazionaje hamasa licha ya kwamba hali ya hewa muda mwingine mvua, muda mwingine tena inakata hivyo hivyo mnaenda?
Kwanza niwapongeze wana Simba sana. Ni watu ambao wanaonyesha siku zote, nasema sio mapenzi bali ni mahaba katika timu yao. Waandishi wa habari nanyi M15 mtakuwa mashahidi. Tumetoka Buguruni mvua aliyakuwa ikinyesha, lakini watu waliambatana na timu yao, watu waliambatana wana Simba katika hamasa ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa sawa. Hili ni nafasi ambayo inatupa sisi wana Simba wengine ma-influencer kupata nguvu zaidi, kuona namna ambavyo tunapambana kushinikiza juu ya timu yetu katika jambo ambalo kuja juu ya mbele yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Simba, wanaonyesha mahaba makubwa na timu yetu, watu wanajitokeza, watu wanatulaki, mapokeo yamekuwa mazuri, kuona namna ambavyo inaleta hamasa. Kimsingi mimi nafikiri ni mahaba makubwa ya mashabiki wa Simba juu ya timu yao.
Hiki kinatoa picha gani za kuelekea kwenye mchezo wenu Kisugu ukiangalia?
Mimi nafikiri safari njema, Waswahili wanasema inaanza kuonekana asubuhi, kwa sababu dhamira na nia wana Simba wote kuona ambavyo timu yetu inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Katika hii mechi unajua watu wengi wanashindwa kutofautisha. Simba hatuhitaji kushinda. Simba tunahitaji kuvuka. Tukisema Simba anahitaji kushinda, tunaweza tukaenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukashinda goli 1-0. Goli moja ambalo sisi haliwezi kutupa matumaini ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakumbushana kwa wana Simba, dhamira ya Simba si kushinda, dhamira ya Simba ni kufuzu kwenye mashindano kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunapita mitaani humu kukumbushana. Lakini siku zote huwa anasema moja ya sababu ya watu ambao wanaweza kuipeleka nusu fainali ni mashabiki wa Simba. Siku zote naamini mashabiki ni moja ya kiungo muhimu katika matokeo ya timu pindi endapo timu inapokuwa uwanjani kucheza. Wataalamu wa mpira wanasema mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niombe sana mashabiki wa Simba. Kuishi ni kuchagua, maisha ni kuchagua. Aidha uchague mwenyewe mazuri au uchague mwenyewe mabaya. Kwa hiyo sisi kama tunahitaji kuchagua mazuri, maana yake lazima tuende katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuende kusupport timu yetu. Itatupa option mbili. Option ya kwanza, timu inaweza kwenda kufaulu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kama tukupata hiyo bahati, tutakuwa na nafasi ya kuambia wachezaji wetu kwamba hiki mlichofanya mmetukosea. Na kwa nini tutaambia kwamba mmetukosea? Kwa sababu sisi tutakuwa tumekwenda kutimiliza jukumu letu. Jukumu la mshabiki si kuingia kwenye pichi ya mita 100. Jukumu la mshabiki ni kwenda kujaza uwanja kwa kisha anakwenda kuanikiza, kwenda kuona namna ambavyo kushangilia kuwapa spirit ya upambanaji nani? Wachezaji. Sasa leo wewe unakaa nyumbani, bahati mbaya timu haikuqualify, unakwenda kumlaumu nani? Kwa hiyo moja niwaambie tu mashabiki wa Simba, moja ya watu ambao wanaweza kuipeleka Simba nusu finali ni Simba.
Kisugu, ukiangalia na hali ya hewa sasa hivi mmezoea mara nyingi kama timu inakuja labda Mwarabu kama huyu Al Masry akija mechi inakuwa saa 10 kwa sababu ya jua kali nini na nini, lakini sasa hivi kwa namna ambavyo tunaenda tunaona kabisa hali ya hewa pengine ni mvua. Itakuwa ni faida kwenu au faida kwa wageni?
Mimi nafikiri anayejua anajua tu mpira kama baskeli. Mpira anayejua mpira hahitaji mvua, hahitaji jua, hahitaji baridi, hahitaji joto. Unajua kinachotakiwa sisi kwenda kupambana, tusitengeneze vitu katika akili yetu kusema eti ingekuwa jua Mwarabu ndio tungemfunga kiwepesi zaidi. Sio kweli.
Kumbe
Tunachotakiwa ni kutengeneza combination ya Simba nguvu moja katika hali yoyote ile kuhakikisha Mwarabu tunakwenda kumtoa kwenye mashindano. Mimi naamini inawezekana. Inawezekana. Tunapokwenda kuamua kusimama kwenye slogan ya Simba moja, naamini inawezekana. Ninachukua nafasi hii niongee sana na management ya Simba, hususan mwenyekiti wangu Mzee Mangungu, mwenyekiti wangu wa bodi Mohamed Enterprises almaarufu Mo. Kuna muda umeshafika wa kwenda kutengeneza historia mpya kwenye klabu ya Simba.
Leo hii tunapozungumza mechi ya kesho kutwa, Simba inawezekana ikawa mechi ya 6 au ya 7 kucheza robo finali kwenye mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Maana yake nini? Tukitoka hatua ya robo tukenda katika hatua ya nusu, bado history itakwenda kukuzungumza vizuri kwamba wewe ndio mwenyekiti wa klabu, wewe ndio mwenyekiti wa bodi uliokwenda kuianikiza Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wao wanatakiwa wapigane usiku na mchana ili rekodi ikawaongelee vizuri, historia ikawasome vizuri. Maana yake leo Mangungu akaenda kufanikiwa, leo Mo akaenda kufanikiwa, historia zitaendelea mpaka vizazi vijavyo. Wataambiwa 1924 mwenyekiti wa klabu akiwa Mangungu, mwenyekiti wa bodi akiwa Mohamed Enterprises Mo, walipeleka Simba kucheza nusu fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Ni wakati ambao wanatakiwa kupambana. Lakini leo huwezi kumzungumzia Mangungu pekee, leo huwezi kumtaja Mo pekee. Lazima ukamtaje Hussein Kita mjumbe, lazima ukamtaje Isa Masudi mjumbe, lazima ukamtaje Salumu Abdalla mjumbe tena again, lazima ukamtaje Mama Asha Baraka. Katika muda ambao hawahitajiki kulala usiku, mchana, jua na mvua, ni hii kwa sababu moja, kwenda kuweka rekodi ambayo vizazi vya baadaye vitakuja kuwanukuu na kuwasoma.
Watani wenu mwakatia tamaa baada ya kuruhusu magoli mawili kule ugenini kwamba hamtoweza kufunga Mwarabu magoli 3-0 na kumtoa kwenye hatua hii.
Akili ya maskini siku zote kuna muda mwingine anaweza akamtukana tajiri aliyakuwa yeye uwezo wa kununua hata chai hana. Huyo ndo maskini alivyo.
Unamaanisha?
Leo huwezi kuenda kuikatalia tamaa Simba. Kwa nini usijekatia wewe tamaa mwenyewe ukajionea huruma kwa sababu ulishindwa kufuzu katika mashindano haya? Leo ukae umkatie tamaa mwenzako aliyakuwa bado ana mechi mbele.
Ujumbe wao sasa kwako, ujumbe wako sasa kwao.
Unajua mimi Yanga siku zote nawafananisha na jogoo ambaye unaweza ukachukua kioo ukakiweka mbele ya jogoo, ukachukua mchele ukaenda kumwagia. Kuku akikimbilia kufuata ule mchele kabla hajadonyoa, akinyanyua singo hivi, anajiona kwenye kioo, anaacha chakula na kwenda kupiga kichwa kioo. Hiyo hola.
Unawaambiaje sasa baada ya kusema kwamba wanawakatia tamaa kwamba nyie hamuwezi
Moja lazima niwaambie, Simba tunakwenda siku ya Jumatano tarehe 9. Hii si mechi, ni zaidi ya mechi. Hii si vita, ni zaidi ya vita. Tunapoamua sisi kuhakikisha tunahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hatutacheza kana kima, hatutacheza cheka na ngedere, wala hatutaweza kucheka na nyani. Dhamira ya Simba, nia ya Simba kuiona Simba inakwenda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Ukijipendekeza utaondoka. Juzi niliongea na waandishi wa habari baadhi yenu, niliwaambia kuna kundi limekwenda Mafia, sehemu moja inaitwa Juani, walikuwa watu 7, 6 wanaume, mmoja mwanamke. Baada ya kutangaza ile tangazo wamekimbia, wametoka kwenda Juani, sasa wamekwenda Kigamboni. So Kigamboni, Kigamboni ya Mafia. Unahangaika, unatafuta nini? Laiti mngekuwa na uwezo, mngekuwa nyinyi mnahitaji timu yenu iende. Kama mna uwezo huo wa kupambana, mngeipambania timu yenu ambayo imeshindwa kuqualify Champions League 2 billion point 2 mbele katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hewa ya kwenu, kila kitu cha kwenu, mmeshindwa kupata goli moja. Leo mnahangaika Simba atolewe kazi bure.
Ni kweli mnamisi Chemalon kwenye nafasi ya fullback kule nyuma?
Yes, sisi sio Chamaloni. Tunawamisi wachezaji wote wa Simba kwa sababu tukilala tukiamka tunahitaji kumuona kila mchezaji wa Simba na afya nzuri kwenda kuipambania timu. Kwa sababu wachezaji wote wanapokuwa na afya nzuri, unakwenda kuwa na wigo mpana mwalimu kwenda kuchagua kikosi, nani aanze nani asianze. Kwa hiyo lazima tunamisi mchezaji wetu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio maamuzi yake ameshaamua, ana jeraha, tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atamwafi na fikiri atarejea.
Na una imani na wale ambao wapo kwamba watakwenda kuifikisha Simba nusu fainali?
100%, 100%.
Hapa hapa nyumbani.
Naamini Mohamed Hussein Tshabalala, naamini Shomari Kapombe the way, naamini Nouma, naamini hapa kati la simama ndugu yangu Kagoma, naamini hapa Flavius Mwamba Ngoma, hapa Ateba, hapa mimi naamini. Na nawaambia wana Simba, nawaambia wana Simba wasiwe na hofu, tutembee kifua mbele, tunakwenda kuvuka. Na tunakwenda katika kuvuka kwetu, tunakwenda kuweka historia kwenye bara la Afrika. Afrika itakwenda kusimama, Afrika itakwenda kushangaa. Haijawahi kutokea mwamba kwa staili ambayo tunakwenda kuvuka kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Haijawahi kutokea kwenye bara la Afrika.
Kisugu, ikitokea mkafuzu kwenda hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho, kitu gani ambacho labda utakizungumza au labda umekiandaa kwa ajili ya furaha yako kusherekea mafanikio hayo?
Tusubiri ifike.
Bado hujaandaa kitu?
Tusubiri ifike.
Sawa, zungumza basi na mashabiki wa Simba Sport ambao wako hapa makazi ya Mazizi.
Niwaombe sana mashabiki wa Ukonga hapa Mazizini. Kwanza niwapongeze kwa mapenzi makubwa namna walivyoonyesha juu ya kuipokea timu yao. Lakini moja ya mapokezi haya, nia ya mazumuni wana Simba kukutana hapa si kwa sababu ya kula na kunywa. Sababu ya kukutana hapa ni kukumbushana na kuambiana umuhimu jambo zito na kubwa lililokuwa mbele yetu, kushirikiana kama slogan ya Simba nguvu moja, ili kuhakikisha kwamba Simba anatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Yawezekana wakajiuliza maswali, Kisugu mbona anatuambia hivi sisi tunacheza? Kweli kwamba sisi hatuchezi, lakini umuhimu wetu kuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni chachu kubwa ya kupelekea spirit ya kupambana kwa Shabalala, kupelekea spirit ya kupambana Kapombe, spirit ya kupambana nani? Mpanzu. Sisi ni watu muhimu. Niwaambie wana Ukonga, wao ndio watachagua Simba ende nusu finali, wao ndio watachagua Simba abaki robo finali, na kama wanachagua Simba ende nusu finali, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kiingilio shilingi 5,000 tu.
Nikushukuru sana.
Nami niwashukuru sana M15, nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, lakini nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba, nendeni mkawaambie ma players wa Simba, wana Mazizini wameniagiza,
Wanakusikia. Wengi wanatazama M15.
wana Mazizini wameniagiza, wako mvuani wanaloa. Hakuna chochote nilichokitaji zaidi ya matokeo mazuri kuiona timu yao inafuzu. Na wameniambia nimwambie Captain Shabalala, moja macho Mazizini wanamwambia wao, kwa sababu yeye ndio atakayekuwa anaongoza wenzake katika pichi ya mita 100. Wamenambia wao, yeye, wao wachezaji ndio wamebeba maisha ya wana Mazizini. Wao wachezaji ndio wamebeba utajiri wa wana Mazizini, na wao wachezaji ndio wamebeba umaskini wa wana Mazizini. Na wao wachezaji wamebeba maisha ya wana Mazizini. Yawezekana siku hiyo Simba ikatolewa, kuna watu wana pressure Mazizini wanaweza wakafa kwa sababu ya Simba kutolewa. Waende wakapambane, wasihakikishe wana Simba wa Mazizini wanafanyaje, wanapotea katika dunia hii, kwa sababu wao ndio wana dhamana. Leo tutatembea Mazizini, leo tutakwenda Mbagala Kongowe, tutafika kwetu Mkugilo. Kisugu atasema kwenye kamera mpaka atamaliza, Fadlu atazungumza mpaka atamaliza, Mohamed Enterprises Mo ataweka hadi mpaka atamaliza. Wao ndio wenye dhamana kuhakikisha Simba inapita kwenda kucheza robo nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wao. Hizi kelele zetu sisi bure. Guys, Shaba, Shomari,
Mpaka unataka kulia Kisugu.
watu waniumia. Moja, nyinyi wachezaji, mimi najua familia zenu zinaumia Simba endapo wasipokosa kufanya vizuri. Leo mnakubali vipi familia zenu mnazozipenda ziumie, zinyanyasike, ziteteleke? Nendeni mkatoe jasho na damu, Simba afanikiwe. Mnaweza.
Kisugu, asante sana.